Asili ya kabila hilo.
Sasa asili ya kabila hilo ndio waongee wote.
Kama mtu kakuwa nayo Zura, mtu kakuwa nayo asili ya kabila fulani, mtu kakuwa nayo moja kwa moja, si ndio tunaichukua tu wote?
Sasa asili, lakini wewe unaichukua unaenda kunani wote, unachanganya wengine ambao hawapo.
Mimi najaribu kuwaza tu kwenye asili ya kabila lenyewe.
Yaani issue sio asili, baba sawa, labda hiyo ni asili, labda kabila fulani waga inasifika kwa kitu fulani, labda asili yao inasifika ni vitu fulani, eh?
Asili yao kutembea na fimbo wewe.
Lakini sasa usije ukachanganya na huku kwa sababu sio wote, umeelewa? Tusichukue ule msemo wanaosemaga eti samaki mmoja akioza wote wameoza, sio kweli. Ukichagua kule huwezi kukosa mzima, atakuwa anapatikana bwana we.
Ah, subutu. Zura nakwambia watu wanarudi kwenye asili, ndio maana hii inakuja Zura. Mimi najaribu kuwaza sana kwenye asili. Nimerudi upande wa pili. Asili yao vipi? Inakuwaje eh?
Kwa hiyo ndio kweli vile unavyoambiwa hivyo ndio yale yale.
Waluguru wafupi, ukimwona mtu mfupi basi Mluguru.
Wangapi warefu na tunawaona bwana we. Mbona tunaona warefu hapo?
Yupi?
Wapo warefu, wapo.
Yupi? Kwa anaposema director Chata kwamba yeye sio Mluguru.
Wapo warefu.
Eh?
Mbona hapo warefu?
Yupi?
Wengine wamechanganyikana na vitu kama hivyo.
Umechanganyikana. Ukimwona mtu mfupi Mluguru, Waluguru wafupi, unamuona mwenye kimo chake, Mluguru huyo.
Mwana unakwambia nimeenda kwa mchoyo, mchoyo.
Kumbe Mchaga maskini ya Mungu. Mungu tukamnyima kimo.
Mchoyo una kabila gani? Sio nani hao? Unatajwa tena kabila fulani. Sio nani hao?
Utaja kabila lako.
Kwa nani hao? Wewe wana roho mbaya hao.
Roho mbaya kama nini? Wao na hivyo hivyo.
Waona hivyo hivyo hao. Sasa roho mbaya unaenda kuingizwa na wewe tena, unaenda kufanya nini? Kumbe kabila zima lina na roho mbaya.
Kabila zima linakuwa lina roho mbaya.
Kumbe tu ni tabia yake tu.
Na ipo nyingi sana kwenye nyumba zetu za Changanikeni, ndo sana tunaambikizana sana makabila kwa.
Tunabambikizana mitabia ambayo hata mtu uko nayo unaenda kupewa tu, yani unabatizwa tu, yani tunakuwa tunabatizwa tu.
Mtu uko nayo unapewa tu kabila lako. Mimi nilikutana na mtu mmoja Zura, ni Mzaramu, lakini ukimwona unaweza ukasema huyu ni mama wa Kikatoliki.
Mwana hivyo hivyo huyo.
Kwa jinsi alivyo, lakini ni Mzaramu pure. Lakini ukimtazama kuanzia ongea yake mpaka tabia zake, unaweza ukasema huyu kaokoka jana. Bwana Yesu asifiwe, Mathayo mstari wa 6. Jinsi alivyo. Lakini mwenyewe anakuambia mimi Mzaramu pure, nikitoka hapa kwetu Mzenga, unaona balaa linavyokuwa.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengine ni tabia tu ya mtu.
Umeona? Sawa bwana, si sasa huyu hapa anasema hivi, subiri kwambie. Amos kutoka Veyula, yeye anasema kuna sehemu nilienda kuomba kibarua.
Anasemaje?
Nakumbuka yule bosi aliniambia eti Wagogo wana tabia mbaya, nilijisikia vibaya sana kwa kweli. Akaondoka. Sasa ndio hiyo kinachoenda. Huyu kaenda tu kuomba kibarua, lakini kufika tu
Wagogo wana tabia mbaya.
Wagogo wana tabia mbaya kweli, kakosa kazi.
Na inawezekana huyo bosi aliishi na mgogo.
Unaona sasa? Na huyu anasema jamani, anasema hayo maneno ya kabila, mtu anasema mtu akikosa ndio mtu anaamua kumparamia huyo huyo. Anasema ni kwamba kuna mtu anakosa cha kumwambia mtu, basi anaamua ndio ile tu ana nani, anaamua kukipeleka. Anasema jamani, Philbert Rwegasila kutoka Ntyuka huyu anasema mimi naona na hiyo inachangia, kama mimi Muhaya, watu wanasema napenda sifa jamani. Mimi ni Muhaya, kajisema mwenyewe, mimi Muhaya, lakini watu wananiambia napenda sifa.
Kwa inawezekana kwa Muhaya na sifa upende. Inawezekana kwa Muhaya na sifa upende, si ndio?
Sasa huyu anasema Dazura, hicho kitu kilinifanya nigombane na mtu. Kuna mtu aliniambia nyie Wahehe hamjatulia na mambo mengi sana, yani hamjatulia, umeshaelewa mwenyewe.
Ndio.
Wakubwa tuliosoma kubwa tumeshaelewa, si ndio?
Nimeelewa. Tumeshaelewa.
Amesema aliniambia nyie Wahehe hamjatulia na mambo mengi. Anasema nilimtimua kivumbi cha hatari. Mama Brai
Kuna wengine walishawahi kupigana hivyo hivyo. Mtu kaenda kwenye nyumba yake, hey, kapikiwa nyama, anauliza ya nini?
huyu anasema jamani, ukiwa muha tu kazi unapata. Ukienda kuomba kazi, ukiwa muha tu kazi unapata, kwa sababu wanaonekana wenyewe ndo wafanya kazi bora.
Ukiwa Muha. Kuna sehemu zingine Muha huyo huyo anafukuzwa kama hajulikani.
Wanafanya Sasa jamani, kutoka Nzuguni jamani, mimi naona tu ni ushamba, mambo ya kutoelewana na kuwapa watu tabia mbaya kwa sababu ya makabila. Mambo gani hayo yanakuwa hayaendani. Sawa bwana. Endelea pia nawe kutufuatilia mpaka saa 7 kamili za mchana. 0739 103 300 ndo nambari ya wewe kuendelea kututumia ujumbe wako mfupi wa maandishi hapa. Alafu sisi tunakuwa tunaenda sawa. Kuna wengine mpaka wanakosa wachumba mo baba kwa sababu ya kabila tu.
Ndio. Ndio.
Mtu unataka kuolewa na nani? Kabila gani? Acha.
Nimeona sehemu wameandika ukitaka kuwa tajiri kuendelea kimaendeleo kwa nyie wanawake unatakiwa uolewe na mwanaume wa Kiha, yani Muha.
Umeona sasa? Kuna wengine wanakosa wachumba, saa nyingine mtu ndio alikuwa riziki yake ile. Kuna wengine hata wanampangia, wewe mpaka unapangiwa, yani kwa mfano baba unapangiwa kabisa na mama. Huyo unapeleka unamwambia jamani mwenzako nimepata mchumba hivi na hivi.
Kaoe mtu fulani.
Huyo hataki hilo kabila.
Hatutaki hilo kabila.
Umeenda kuingizwa wakati wewe sio jamani. Yaani umeelewa? Kwa sababu tu ile kabila lako unaenda kuingizwa watu wa vile. Na si kabila tu. Hiyo unajua inaenda mbali mpaka hata maeneo ambayo tunaishi.
Yaani mtu mwingine tu anasema huyu anakaa wapi? Anakaa Chang'ombe. We, afai huyo. Huyo mimi tunataka kumuona anakaa wapi?
Ule mtaa wao wenyewe unaona, yani ile mitaa yenyewe ya Chang'ombe, unamuoa kutoka Chang'ombe, subutu.
Huyu Chang'ombe huyu hapana kabisa, achana naye.
Hapo kazi unayo ndugu yangu.
Yaani watu tunahukumiwa kwa sababu ya mitaa, tunahukumiwa kwa sababu ya makabila. Yaani vitu vinakuwa ni vingi vingi.
Mambo yanakuwa mengi hapa katikati. Kwa unajikuta mtu unafanya maamuzi ambayo hukupanga kuyafanya.
Anasema jamani, anasema tuko pamoja hapo Mtembeni. Anasema kuna sehemu nilikosa kazi kwa sababu niliulizwa kabila, nikamwambia mimi ni Muhehe, nikamwagiwa anasema niliangaliwa macho hayo. Salvatore anasema nilipewa jicho moja tu na kazi nilikosa.
Inawezekana kuna mhehe kaondoka na kompyuta ofisi.
Kaondoka nayo, kwa hiyo ndio maana amemwacha.
Unaunganishwa wahehe wote.
Unapelekwa wote.
Mnaunganishwa kwamba nyewe tabia zenu sio.
Ndio wale wale tu. Huyu anakaa wapi? Huyu baba katokea wapi? Katokea majengo huyu.
Wa majengo subutu.
Wa majengo sokoni kule. Wa wacha hivyo hivyo.
Ujiandae kufilisika.
Dodoma.